Ya, kwa hiyo Bwana Abbas nimeanza kumfahamu kitambo sana na nimesikiliza sana stori zake toka kipindi kile kina Fortius wana na host sessions kwenye Clubhouse. Nilisikiliza stori yake nzuri sana pale na leo tuko naye. Karibu sana Mr. Abbas Kimvuli, labda utusalimie kwa sekunde chache.
Nashukuru sana. Habari za jioni. Yes, that's all I can say.
Kwa kweli ndio, kwa kweli ni salama sana. Tunafurahi kuweza kuwa na wewe kwenye session ya leo na kuweza kupata insights kutoka kwako. Sasa kuna maswali kadhaa ambayo nilikuwa nimeshaanza kuyaandaa, utatusaidia kujibu haya maswali, lakini pia tunaomba ukae mpaka mwisho ili tuendelee kupata maoni kadhaa kutoka kwako kuhusiana na session ya leo, kama utaweza kujibu pia comment za watu. Maswali ambayo nimeandaa ya leo, cha kwanza labda kama unaweza ukatuambia tena na leo wewe uwekezaji wako ukoje? Ni uko CRDB kama CRDB peke yake ama una portfolio kubwa kinamna gani inavyofaa?
Sawa. Kiuwekezaji kiujumla na uwekezaji kwenye sehemu zingine, real estate kidogo hivyo, lakini kwenye capital markets mpaka sasa bado concentration iko kwenye CRDB. Yes, 100%.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa, na nimefurahi ulivyotaja real estate hapo, kwa sababu kuna watu na nimetoa pia hata kwenye video yangu moja social media, kuna watu wanasema kwamba bwana, hebu achana na hisa, weka real estate utapata maradufu. Lakini wewe naona huko unasema uko real estate, lakini huko pia CRDB. Wewe huoni kwamba kuna haja ya kuacha moja ukaweka kwingine? Kwa nini uko real estate huko pia na kwenye hisa?
Mi kwenye real estate niko kidogo sana, haifiki hata 5% ya portfolio yangu nzima. Kwa hiyo kwenye hisa ndo sehemu ambayo kuna uwekezaji mkubwa sana. Portfolio yangu kubwa iko kwenye hisa, na binafsi kwenye hisa napaona pananipa manufaa makubwa, hapanipi ufuatiliaji mkubwa kama ambao ingekuwa labda kwenye real estate, ingebidi niwe labda kama nimejenga nyumba za kupangisha, ingebidi nianze sasa kufuatilia mteja huyu hajanilipa kodi, nifuatilie kodi za majengo na kila kitu, lakini kwenye kwenye hisa huku kinachonihitaji mimi kuweza tu kufuatilia trendi za uchumi, kuangalia financial position ya kampuni kama bado iko vizuri, basi mi nimekaa nimerelax na management na bodi wanafanya kazi nzuri kwa ajili yangu.
Mhm. Asante, asante sana. Lakini wewe pia ni mfanyabiashara na umefanikiwa vizuri sana. Nakumbuka kwenye stori zako unazipiga mwaka ule 2022 ulisema ulikuwa tayari una biashara inayoendelea kabla hujaanza kuwekeza kwenye hisa, ila kuna kitu kilitokea kikafanya uanze kuwekeza kwenye hisa. Unawekaje uzito hapo pia? Maanake wako pia watu wanafikiria aingie kwenye akae kwenye biashara ama awekeze kwenye hisa. Wewe hapo unashaurije sasa mpaka leo hii, maanake huko pande zote mbili?
Watu wanachoshindwa kuelewa mara nyingi tunaposema mtu awekeze kwenye hisa, wanadhani tunamwambia aache kufanya biashara, lakini wanachoshindwa kuelewa kwamba kuwekeza kwenye hisa maana yake unafanya biashara, lakini ni indirect, umewekeza kwenye biashara ya mtu mwingine. Kwa hiyo bado utakuwa unafanya biashara, lakini unafanya biashara indirect. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, usiache biashara yako, lakini faida unayoipata kwenye biashara yako, tenga sehemu ya faida iwekeze kwenye biashara ya mtu mwingine ambaye atakuwa anafanya biashara on your behalf. Wewe utakuwa unaendelea kuangalia tu performance ya hiyo biashara inaendeleaje. Kwa hiyo mimi ndivyo ambavyo na balance mizani. Nikipata faida kwenye biashara yangu ambayo ni active, mimi niko front, niko active, natenga sehemu ya hiyo faida naenda kuiwekeza kwenye hisa, kwenye biashara ya inayoendeshwa na watu wengine.
Sawa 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 sawa, shukrani sana. Na wewe ukiwa kama mwekezaji, naamini unafuatilia kwa karibu mwenendo wa soko la hisa kila siku. Sijajua kama umetoka kusikiliza pia mwenendo wa soko la wiki hii kutoka kwa Mr. Fortius, lakini kama umefuatilia, hebu tuambie practically, wewe hii taarifa inakunufaishaje? Je, ni kitu tu unajua tu kwamba leo kampuni fulani ina hisa kubwa ama chini, ama ni kitu ambacho kinaingia kwenye mikakati yako? Hizi taarifa zinazotolewa wewe unazichukuliaje?
Of course nimechelewa kidogo kuingia, nimekuta ripoti ikiwa iko mwishoni, lakini mimi mwenendo wa soko huwa naufuatilia na inanisaidia kuweza kujua appetite sasa hivi ya wawekezaji ipoje, labda ni wakati mzuri wa mimi kuweza kununua sana.
Au sasa hivi bwana, appetite imekuwa iko juu, kutakuwa na bei zitapanda sana, kwa labda nisubiri kidogo. Yes, kwa hiyo inanisaidia katika movement, na tukiangalia wiki hii soko halijawa na movement kubwa sana except tukiona kwenye counter ya NMB, na ni kwa sababu wametoa gawio ambalo limekuwa impressive kwa wawekezaji na bei yake ya hisa imeweza kupanda. Yes, asante.
Asante sana. Jambo jingine ni kwamba kumekuwa na watu wengi sana wakiwepo kwenye session hapa, wengine wanatuma message za moja kwa moja, hasa wale ambao ni wapya wanapata shida sana kuchagua waanze kuwekeza kampuni gani. Wameshajua kuwekeza kwenye hisa ni muhimu, lakini hatujui kampuni gani. Unaweza ukadisclose labda wewe unatumia mikakati gani kwenye kuchagua kampuni? Kwa nini umeenda CRDB na kati kuna other promising companies like NMB wametoka 2000 labda kwenye 2000 nadhani miaka 2022, sasa hivi wamefika 13,000, lakini unaamua kwenda CRDB. Why? Mkakati gani unautumia hapo?
Sawa. Katika uwekezaji wowote ule, sio tu hisa, uwekezaji wowote tu una kanuni kuu tatu. Cha kwanza unatakiwa ufanye research, ufanye analysis, fundamental analysis. Huo ndo msingi wa kwanza kabisa ambao watu wengi huwa wanauruka na kwenda kwenye msingi wa tatu ambao tutakuja kuona ni msingi gani. Kwa cha kwanza ni kufanya research, kufanya analysis, kuangalia uchumi unaendaje, kuangalia kampuni husika inaendaje na kuangalia soko kwa ujumla linaenda vipi. Kwa hiyo mimi waga nafanya research. Kwa mfano niko kwenye sekta ya benki. Kwa hiyo ni lazima niangalie ripoti za BOT, Monthly Economic Review zikitoka nizisome, monetary policy MPC report ikitoka, Monetary Policy Committee wanatoaga ripoti zao kuangalia mikopo chechefu, kuangalia central bank rate inaenda vipi na uchumi in general, kuangalia tuko kwenye phase gani ya uchumi, tuko kwenye expansion, uchumi umefika kwenye hit, ume overheat, hivyo in general lazima ufanye research kabla ya kuwekeza. Na kitu cha pili ni kuangalia usalama wa mtaji wako. Je, hapa ninapowekeza pana usalama? Liquidity iko vipi? Na jambo la tatu ambalo ni la mwisho, kuangalia satisfactory return, faida. Sasa faida inayoridhisha. Lakini sasa watu wengi huwaga wanaanza na kitu cha tatu, faida, na wakiona kama kuna hatihati ya kupata hasara, ndio wanaenda kwenye jambo la kwanza ambalo kufanya research. Mimi hata kampuni ikipanda bei mara 20, lakini kama nimefanya research yangu, nimefanya fundamental analysis na nimegundua kabisa kwamba hii kampuni haikizi vigezo vyangu vya kuwekeza, basi hiyo kampuni sitawekeza, hata kama itapanda capital gain kiasi gani. Sasa watu wengi wanaoingia sokoni, wao wanaangalia ni kampuni gani inapanda bei, kampuni gani inatoa capital gain, hata kama hiyo kampuni ukiangalia fundamentals hazijakaa sawa. Kuna watu wanawekeza kwenye kampuni zinatengeneza hasara, loss making kabisa. Kuna kampuni siwezi kuitaja mpaka imetoa notice kuweza kuwapa kama angalizo wawekezaji wa trade kwa uangalifu hiyo kampuni, kwa sababu hata nahisi hata wao wenyewe wanashangaa inakuwaje kampuni yetu inapanda bei sokoni. I'm very sure wao wenyewe watakuwa walishangaa, lakini sasa hivi watu wengi wanaingia, swali la kwanza mtu analokuuliza, kampuni gani inapanda bei, wakati anatakiwa aanze kwanza kwa kuangalia, kwa kufanya utafiti na kufanya research. Kwa hiyo mimi wakati naingia kwenye soko la hisa nilifanya research. Of course nilikuwa recommended invest kwenye CRDB, lakini nilivyokuwa najifunza na kufanya research ikawa inanipa sababu kubwa zaidi ya kuendelea kuwekeza. By that time book value ilikuwa iko juu kuliko market price, na ulikuwa ukiangalia mikakati ya kampuni unaona kabisa kuna promising future. Na kusema ukweli nashukuru kile ambacho nimekiwekeza, effort ambayo nilikuwa nimeiweka kuweza kufanya analysis, kuweza kujifunza, kuweza kutafiti, it pays off. Yes.
Asante sana. Labda hili litakuwa ni swali langu la mwisho ni kwamba unajua sehemu kubwa ya watu ambao tunafikiwa na hizi habari za kuwekeza ni watu ambao hatupo kwenye industry ya mambo ya fedha na uwekezaji. Maanake kuna wengine wanasoma miaka 3 uwekezaji ama biashara ama fedha, ambapo kuna familiarity fulani. Kwa hiyo huyo mtu ambaye amepitia kwenye hiyo industry, ukimwambia fanya research, labda anafahamu kidogo vitu vya kuangalia, ataangalia financial statements, lakini Vipi sisi ambao tuko nje ya industry kabisa? Inawezekana hiyo ndio sababu mojawapo kitu tunachokielewa ni profit, kwa sababu ndicho kinachohubiriwa kwenye social media. Sasa unatushaurije watu kama sisi ambao we are not in the industry, we are new in the market, lakini unasema tufanye utafiti. Tunafanyaje huo utafiti? Tunaanzia wapi?
Sawa. Mi nimeanza uwekezaji 2021 kwenye hisa. Kabla ya hapo hata ulikuwa ukiniambia financial statement ni nini, ni kitu gani, yani nilikuwa siwezi nikakujibu. Hivi vitu vyote ambavyo unaviona mimi navifahamu kwa sasa, nimeweza kujifunza kuanzia 2022 mpaka hapa leo tunavyokuwa tunaongea, na bado naendelea kujifunza kila iitwayo leo. Kwa mtu yoyote, haijalishi umesoma finance, hujasoma finance, lakini kama ukiweka nia na ukiweka lengo kwamba mimi nataka nijifunze hivi vitu, it's very possible, very possible kabisa. Kwa hiyo haijalishi kwamba umetoka background ya aina gani, lakini kama unaona bwana, mimi siwezi kufanya analysis, kuna wataalamu. Ukienda Orbit Securities pale watakushauri eh, wao wana wataalamu ambao wanafanya analysis kila siku, kila leo. Umeona leo wametuonyesha, wametuambia hapa trend ya soko iko vipi. Hiyo ni analysis wanafanya kila siku. Kwa hiyo kama mwekezaji akienda pale atapata ushauri ambao mzuri kabisa, wa kitaalam kabisa, bwana, wekeza kwenye kampuni hii, na watampa sababu ni nini. Lakini pia wana mifuko ya uwekezaji wa pamoja, na hii mifuko imeletwa kwa ajili hiyo kwamba sio kila mtu atakuwa na muda, atakuwa na uwezo wa kuweza kufanya analysis. Kwa hiyo wape fedha Orbit kwenye mifuko yao, wao waende wakawekeze kwa niaba yako, then wanakupa return ambayo itakuwa iko nzuri kabisa. Leo walikuwa na AGM yao, mi ni mwekezaji pale, lakini bahati mbaya nilikuwa nimetingwa, nikawa nimefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wametoa return nzuri kabisa 18% plus kwenye mfuko wao wa Inuka. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu anakuwa pia bado hajajifunza, anaweza kuweka fedha zake kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, na kama anataka kuwekeza kwenye hisa basi afike Orbit Securities, wataweza kumpa ushauri ambao utakuwa ni mzuri kabisa na wa kitaalamu. Yes.